Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Mfalme mwema, Mungu ishie milele na milele, ninalitukuza jina lako, ninaliinua na kulihimidi kwa sababu peke yako ndiwe Mungu. Haulinganishwi wala ufananishwi na kitu chochote mbinguni wala duniani chini. Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninasema asante kwa sababu kama sio wewe uliojitoa mhanga kwa ujasiri mkubwa sana ukaukabili msalaba, hatungekuwepo leo. Na leo tunakumbuka ile siku ambayo ni ya ushindi mkuu, siku ya ajabu, siku kuu kubwa kwetu. E Bwana, ninasema asante Yesu mwana wa Mungu. Narudia kusema ya kwamba kama si wewe uliyekubali hayo mateso na leo hii ukatoka kaburini, nasi Mungu tukapata ushindi kupitia mwanao mpendwa Yesu Kristo. Ninalibariki jina lako sana. Ninasema asante Baba yetu mpendwa, asante kwa kutupenda kwa upendo wa agape. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, mfalme mwema. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu uko mahali hapa. Naamini kabisa utatuacha, utashiriki nasi kuifurahia siku ya ushindi mkuu katika jina la Yesu Kristo. Nami mtumwa wako najidhili kwako, najinyenyekesha sana. Naomba ukanitumie kama upendavyo, Roho Mtakatifu. Naomba unitumie kama upendavyo katika jina la Yesu Kristo. Naenda kinyume na kila mpinga Kristo kwa jina la Yesu. Hana nguvu na mamlaka mahali hapa. Iko damu ya Yesu mahali hapa ambayo imetushindia. Nasi Baba tunaenda kunyamaza kimya sasa, tukasikie sauti yako, tukasikie sauti yako. Naomba fungua masikio yetu ya ndani na ufahamu wetu ufungue ukapate kuelewa maandiko yako matakatifu, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen. Usikae. Heri ya Pasaka. Yesu amefufuka. Tuseme amefufuka kweli kweli. Yesu Kristo amefufuka. Na leo tunayo ushindi. Mwambie mwenzako tumeshinda. Ndiyo. Kama Yesu alivyoshinda siku ya leo, na sisi tumeshinda kwa sababu tunamwamini Yesu wetu. Leo yuko hai, yuko hai. Sema Yesu yu hai. Sema Yesu yu hai. Sema Yesu yu hai. Ameshinda kifo na mauti. Tuko huru. Tuko huru. Embu piga makofi na vigelegele, mpe maua yake. Mpe Yesu maua yake kwa vigelegele. Mpe Yesu maua yake. Hey, lazima tumpe maua yake kwa makofi na vigelegele. Turudie tena, mpe maua yake Yesu Kristo. Anastahili Yesu, anastahili, anastahili Yesu. Wako wapi washindi? Piga vigelegele washindi walioshinda. Haijalishi umeambiwa ugonjwa huu hauponi, Yesu ameshachukua yote. Kwa hiyo leo amini ya kwamba wewe ni mzima, ni mponye, umepona. Haleluya. Basi tuangalia neno kwa kifupi kwenye kitabu cha Mathayo Mtakatifu. Kitabu cha Mathayo Mtakatifu mlango wa 28. Kitabu cha Mathayo Mtakatifu mlango wa 28, nitasoma mstari ule wa 6. Nasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njooni mpatazame mahali alipolazwa. Haleluya. Naomba nisome mstari wa 5. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njooni mpatazame mahali alipolazwa. Ujumbe wangu, Yesu hayupo kaburini, amefufuka. Yesu hayupo kaburini, amefufuka. Wanawake wale wakina Magdalena, Maria Magdalena na Maria mwingine, wanaenda kaburini, wanaulizana ni nani. Ukisoma kwenye kitabu cha Marko 16:3-4, naye wanasema mambo ya jiwe. Hapa ni jiwe. Haleluya. Wanasema ni nani atakaye kwenda kuviringisha lile jiwe? Lakini wanafika pale wanaambiwa mnamtafuta nani? Si aliwaambia tangu mwanzo kwamba atafufuka? Wao wanaona kwamba ni kitu cha kawaida. Yesu alikuwa anatoa mifano mingi mno kuhusu siku tatu. Hata kwenye Yona akakaa kwenye tumbo la samaki siku tatu. Akasema hekalu litajengwa kwa siku tatu. Anatoa mifano. Wanaenda wanaulizana, tumebeba manukato, tumebeba marashi, tunampenda Yesu wetu, twende tukamiminie mafuta ili asinuke. Wanapokwenda wanaambiwa msiogope, mnayemtafuta hayuko hapa, ameshatoka kaburini. Unaogopa nini kwa hilo lilo nalo? Yesu hayupo kaburini. Kifo na mauti ameshinda. Haleluya. Haleluya. Pamoja na kuweka walinzi, wakaweka jiwe kubwa, wakasema hakuna awezaye kuliondoa. Lakini kwa kishia asubuhi ya leo, jiwe halikuweza kumzuia Yesu asitoke kaburini. Walinzi hawakuweza kumzuia Yesu asitoke kaburini. Wanaambiwa hayupo hapa, amekwisha kufufuka. Na sisi tunasema hatuko huko kaburini, tumetoka na Yesu asubuhi ya leo. Hebu tuangalie hili jiwe ambalo wanakugandamiza na kusema kwamba hata toka huko tulikomchimbia. Kwenye mstari huo, mstari wa 2, anasema tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akaliviringisha lile jiwe akalikalia. Haleluya. Marko naye anasema hivyo hivyo, Marko 20 nani, Marko 16:4 mpaka nitasoma kwa haraka, msifungue, niwakishie mambo ya jiwe. Marko 16 mstari wa 3 na wa 4. Anasema wakasemezana wao kwa wao, ni nani atakayeviringisha lile jiwe mlangoni pa kaburi? Haleluya. Lakini mimi nawaambia jiwe halikuweza kumshikilia Yesu. Na nimejifunza neno. Kuna watu wanaweza akasema nimechukua hii picha ya Irene naiweka kwenye jiwe, naiweka kwenye kaburi au kwenye shimo, hata kaa atoki. Wanaweka jiwe. Wanachukua biashara yako wanaiweka kwenye jiwe, wanaweka kwenye shimo, kwenye jiwe. Na mtumishi anasemaga kule mlimani anakuta watu walivyofichwa biashara zao kule. Hao walitumia shimo, kaburi, wakaliwekea jiwe, wakasema hakuna Yesu jinsi kutoka pale. Lakini sisi leo tumesema kwamba Yesu ametoka, hayuko kaburini, amefufuka. Haleluya. Wamama wanaulizana, sisi wamama hapa ni watatu, pale walikuwa wawili. Wanasema tutakapofika pale nani atatutolea lile jiwe? Unaambia wakakuta jiwe limeviringishwa, liko pembeni, tena malaika amelikalia, haliwezi kuzuia kitu. Iwe haliwezi kuzuia maisha yako siku ya leo. Hilo jiwe walilokuwekea halitazuia maisha yako. Walichukua biashara yako wakaweka kwenye shimo, walichukua fahamu za watoto wako wakaficha kwenye shimo, Unasema watoto ni walevi, unaambiwa hawataka watoke, hawatasoma, hawataoa, hawataolewa, hawatapona magonjwa yao, watakuwa ni walevi. Wanasema wamechukua tumbo lako, wamechimbia kwenye shimo, hautakopakate mtoto. Lakini siku ya leo hilo jiwe linatolewa kwa jina la Yesu. Lazima upakate mtoto, lazima ufanye biashara, lazima upandishe cheo kazini, lazima ufanye biashara kubwa kubwa, uende Dubai, kila mahali. Jiwe halitaweza kuzuia maisha yako. Jiwe halitaweza kuzuia ndoa yako. Jiwe walilokuwekea wachawi na waganga leo linatoka, hakuna awezaye kuzuia kwa jina la Yesu. Jiwe wamekuwekea, wakasema hautakuwa na huduma, wamesema hutakaa uokoke, hautaweza kumtumikia Mungu. Wakachukua yale maandishi, wakachimba shimo, wakakuwekea jiwe, wakasema ni nani awezaye kuokoa? Yesu Mnazareti. Waliweka jiwe kubwa, lakini akanyanyuka, akaondoka zake, akasema tutaonana Galilaya. Leo hii Yesu ametutoa kaburini, tunaenda naye. Tunaenda naye kwenye kazi zetu, tunaenda naye kwenye ndoa zetu, tunaenda naye kwenye biashara, tunaenda naye tunafanya huduma kubwa kubwa, maana tunaye Yesu ambaye ni mshindi. Ameshinda na sisi ametushindia. Haleluya. Kwa hiyo jiwe waliloliweka kaburini, wakasema hakuna Yesu kutoka. Yesu alitoka na sasa hivi yu hai, yuko. Alisema mtanikuta Galilaya. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo walinzi hawakuweza chochote. Jiwe halikuweza kumkamata Yesu. Haleluya. Ndivyo hivyo siku ya leo, hilo jiwe alilokuwekea wewe, wako walinzi mapepo, yako majini, wachawi na waganga wamezingira, wanasema hili jiwe hakuna atakayeligusa. Yesu leo anaenda kuligusa. Yesu leo ananyosha mkono wake. Lazima ufanikiwe kimaisha. Lazima utoke kimaisha. Lazima utoke kwa jina la Yesu. Teso alilokuwekea, wakasema hili teso litamtesa siku zote. Tumechukua hili jiwe, tumeweka juu ya hayo maandishi, au kwenye picha, au kwenye ndoa, wakaandika ndoa ya fulani haitakaa iwe na amani, watoto wake hawatakaa waolewe, watoto hawataoa. Wakasokota kwenye makaratasi ya nailoni ili mvua ikinyesha ya kwamba hayo maandishi yasifutike. Leo Yesu anaenda kugusa lile jiwe, anafumua hayo makaratasi. Unamfuata kule Galilaya leo ukiwa na ushindi mkuu. Mshangilie Yesu mfufuka. Yesu amefufuka. Yesu amefufuka. Wengine hawajui. Hapo mbele wanasema amefufuka kweli kweli, amefufuka kweli kweli. Haleluya. Ni kweli amefufuka. Wenye imani wanasema amefufuka kweli kweli. Hata shetani apinge, hata walinzi wazingire hilo kaburi walilokuchimbia, hata waweke jiwe kubwa sana kama mlima, lakini Yesu Mnazareti na kovu lake la msumari anaenda nagusa hilo jiwe alilokuwekea. Lazima utoke kwa jina la Yesu. Lazima utoke kimaisha kwa jina la Yesu. Lazima ndoa yako itoke kwa jina la Yesu. Lazima utasa uondoke leo kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa Yesu ni ushindi. Kwa hiyo jiwe alilokuvuringishia wewe, Bwana anaenda kulitoa. Utatoka kiafya, utatoka kiuchumi, utatoka kibiashara. Maisha yako na malengo yako uliokuwa umekusudia, adui akayawekea jiwe, leo unaenda kutoka kwa jina la Yesu Kristo. Wenye imani wamshangilie Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu alishinda kifo na mauti. Yesu ameshinda kifo na mauti. Haleluya. Haleluya. Ukiwa na imani, ukimwamini huyu Yesu aliyeshinda, Ukimwamini huyu Yesu aliyekaa kaburini na leo siku ya tatu ametoka, anaenda kukutoa kimaisha. Atakutoa kimaisha tu. Amini ya kwamba Yesu ni mshindi na sisi tumeshinda. Haleluya. Kwenye Warumi akasema mtashinda katika yeye aliyeshinda. Kwa hiyo sisi tunaenda kushinda katika yeye Yesu Kristo aliyeshinda kifo na mauti. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo amini asubuhi ya leo ya kwamba Yesu wetu yu hai. Amini ya kwamba Yesu yuko hai. Na ukiamini kwa moyo wako wote, hakuna utakaloliomba utaliona. Ataenda kupigana na maadui na watesi wako. Anaenda kufukuza waliokuwekea jiwe. Anaenda kufukuza mapepo na mashetani na mamizimu. Anaenda kuyafukuza leo. Aondoe hilo jiwe, malaika walikalie. Wanaporudi kucheki unaendeleaje, wakute malaika anameremeta, anameremeta, anameremeta. Yesu anaenda kutupigania. Yesu ni mshindi. Ameshinda kifo na mauti. Yesu amefufuka. Hebu simama kwa ushindi wa Yesu Kristo, acha kuhuzunika. Mimi nashangaa naye huzunika na Yesu amefufuka. Sema Yesu amefufuka. Yesu yu hai. Hayuko kaburini. Hayupo kaburini. Amefufuka. Amefufuka. Na mimi leo nimetoka mahali waliponificha. Haijalishi wameficha watoto wangu, wameficha tumbo langu, wameficha biashara yangu, wameficha kazi yangu, wakawekea jiwe. Leo, leo hata shetani apinge, hata wachawi wapinge, hata kuzimu ipinge, leo ninatoka, ninatoka. Sitakaa kaburini tena. Ndoa yangu imetoka kaburini. Watoto wangu wametoka kaburini. Kazi yangu imetoka kaburini. Tumbo langu limetoka kaburini. Kwa jina la Yesu Kristo, mimi ni mshindi. Tamka kwa nguvu ili shetani asikie. Sema mimi ni mshindi. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, wanakwaya. Kwa jina la Yesu. Tumeshinda. Tumeshinda. Yesu hayupo kaburini. Na mimi sitakuwa kaburini. Yesu ametoka. Na mimi amenitoa. Kwa jina la Yesu. Mbeni pale Kalvari yote yamekwisha. Pale Kalvari yote yamekwisha. Hakuna tulilobaki nalo. Hakuna magonjwa wala mateso tumebaki nayo. Hakuna umaskini. Hatujabaki na umaskini. Hatujabaki na magonjwa. Hatujabaki na ukiwa. Mateso yote yamebaki Kalvari. Yesu amefufuka.
Amefufuka kweli kweli.
Twende, watu washindi wanataka kumshangilia Yesu.
Yote alimaliza, alimaliza, yote alimaliza.
Kwa uchangamfu. Nataka kwa uchangamfu.
Pale Kalvari.
Yote alimaliza, alimaliza, yote alimaliza. Pale Kalvari.
Yote alimaliza, yote alimaliza. Pale Kalvari.
Yote alimaliza, alimaliza, yote alimaliza. Pale Kalvari.
Ushindi tumeupata, tumeupata.
Pandisha juu, pandisha juu, pandisha juu, pandisha juu. Ai!
Ni kweli Yesu hayuko kaburini, amefufuka.
Amefufuka.
Basi tukae kwenye viti vyenye uwepo wa Mungu ulioko mahali hapa. Ninaamini kila mmoja amepona. Haleluya. Karibu mchungaji.
Mshangilie Bwana kwa kelele za shangwe. Mwambie mama mtumishi abarikiwe na Bwana. Amen. Ongeza makofi tena kwa Bwana. Washindi wamshangilie Bwana. Nawakaribisha kwenye kipindi kizuri cha kumshuhudia Mungu matendo makuu aliyotenda juu ya maisha yako. Ninakukaribisha, karibu mtumishi wa Mungu, karibu mshindi katika jina la Yesu. Karibu mshuhudie Mungu matendo makuu aliyotenda juu ya maisha yako. Nakukaribisha kwa wepesi kabisa. Karibu tafadhali. Hakuna aliyetendewa. Karibuni, usiogope. Tumefufuka na Bwana. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Amina. Karibu, usiogope kumshuhudia Mungu, usifiche ushuhuda ni wa Bwana. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Yesu yu hai. Amina. Yesu yu hai hata kwenye maisha yangu. Amina. Na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa matendo makuu anayotenda na anayozidi kutenda katika maisha yangu. Nimekuwa nikimuona kila itwapo leo. Ninamtukuza sana Mungu wa madhabahu hii. Kama nilivyoshuhudia, nilishuhudia nikasema nitatoa sadaka yangu. Ni kweli Yesu amekuwa akinitunza. Nimemuona akinitunza. Na wote nafikiri mmeshuhudia kwamba Yesu wa mahali hapa amekuwa akinitunza. Hivyo na kila sababu ya kumtukuza Mungu wa mahali hapa.
Mshangilie Bwana.
Ni machozi ya furaha, maana sikuamini kama ningeyaweza haya, lakini Yesu anayaweza. Yesu anaweza mambo yote, muamini. Hivyo na kila sababu ya kumshukuru Mungu. Na sadaka yangu naomba mnisindikize.
Unamwambia nini yule mgeni aliyekuja kwa mara ya kwanza hapa?
Neno unaloambiwa na mtumishi lichukue na ulifanyie kazi, usiliache hapa hapa. Mimi alinitamkia Yesu akutunze.
Ile kauli mpaka leo Yesu hajawahi kuniacha. Hajawahi kuniacha popote pale. Kila nikikumbuka ile kauli namtukuza Yesu wa mahali hapa. Hivyo mtu wa Mungu, usiogope, uko mahali sahihi. Muamini Yesu wa mahali hapa, atakutendea kwa wakati na majira yake. Usiogope wala usihuzunike. Yesu atakutendea kwa wakati wake.
Amen.
Amen.
Mshangilie tena Bwana. Mtu wa Mungu, ni kiasi kutengeneza imani yako. Amina. Pandisha kiwango chako cha imani. Yesu anaweza mambo yote. Usikate tamaa wala kuchoka. Endelea kuchuchumilia. Tii yale unayoambiwa na mtumishi wa Mungu. Tii neno la Mungu na hakika utamuona. Amina. Mshangilie tena Bwana kwa ajili ya shuhuda. Mtu wa Mungu, ninaomba uzime simu yako kwa ajili ya utulivu wa ibada, na watu wote ninaomba tutunze mazingira yetu. Karibu kwaya.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Basi naomba usimame mahali ulipo, tunaenda kumwabudu Mungu wetu kwa ajili ya kuingia kwenye kipindi cha toba. Simama mtu wa Mungu, simama mtu wa Mungu, nyosha mikono yako juu, ishara ya kusarenda mbele za Bwana. Funga macho yako, zama kabisa rohoni. Tunamwabudu Mungu wetu katika roho na kweli. Endelea ukisema kitu, mtu wa Mungu, usikae kimya. Tafakari ndani ya moyo wako, ili tunapoenda kuingia kwenye kipindi cha toba ukapata.
Moyo wangu wazi, moyo wangu wazi, niko hapa, niguse Bwana, moyo wangu wazi, moyo wangu wazi, moyo wangu wazi, niko hapa, niguse Bwana, moyo wangu wazi, Baba, moyo wangu,
Piga magoti yako, urarulie moyo wako Bwana, mwambie moyo wangu uko wazi Yesu, ukague, kagua moyo wangu, hata kama kuna kilichojificha sirini ambacho sikijui.
au ambacho nakijua. Naomba Mungu nisamehe. Mwambie Yesu akague moyo wako uwe wazi. Moyo wako uwe wazi, utembee naye leo, uanze naye ushindi leo. Tuiachie mioyo yetu wazi. Mwambie Yesu, peleleza ndani yangu, peleleza maisha yangu Yesu, nipeleleze mchana wa leo. Moyo wangu uko wazi, fanya upendavyo Yesu. Kagua moyo wangu, kagua nafsi yangu, kagua mwili wangu. Nikague Yesu mwana wa Mungu, nikague Baba. Natamani leo nitoke na wewe kaburini, natamani nisibaki kwenye kaburi Yesu. Kagua maisha yangu. Unapendezwa na mioyo iliyopondeka na kunyenyekea mbele zako. Tunajinyenyekesha kwako Baba, tunanyenyekea kwako Jehova Shama. Naomba toba, naomba rehema, naomba msamaha. Nisamehe Baba yangu. Moyo wangu uko wazi, moyo wangu uko wazi kwako, moyo wangu uko wazi kwako. Nisamehe Baba, nikague Jehova, nitakase kwa damu yako iliyomwagika msalabani. Takasa moyo wangu huu, utakase uoshe Baba. Takasa moyo wangu, usafishe kwa damu yako iliyomwagika msalabani. Takasa nafsi yangu Baba, isafishe kwa damu yako, damu yako iliyomwagika pale msalabani ikapate kunitakasa na kuosha. Maana moyo wangu u wazi, moyo wangu uko wazi mbele zako Bwana. Nifanye kama upendavyo wewe. E Mungu, unirehemu, nirehemu Baba yangu, rehemu watoto wangu, rehemu familia yangu, rehemu Yesu mume wangu, nirehemu Baba yangu wa mbinguni. Turehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako Bwana. Uyafute maovu yetu, uyafute makosa yetu, ututakase dhambi zetu, maana zi mbele yetu daima. Kwa damu yako Yesu mwana wa Mungu, kwa damu yako Yesu mwana wa Mungu, tukague. Tumekiri ya kwamba mioyo yetu iko wazi, iko wazi Baba. Tumejinyenyekesha kwako, mioyo yetu iko wazi Baba, tufanye kama upendavyo. Sisi ni watumwa wako, tunakutamani Baba, tunakutamani Yesu, tukutumikie wewe peke yako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen.
Moyo
Naomba tusimame, moyo wako ukiwa wazi, umeshatakaswa kwa damu ya Yesu, umekwisha kusafishwa kwa damu ya Yesu. Inua mikono yako, endelea kusarenda mbele za Mungu. Inua mikono yako, endelea kusarenda mbele za Mungu, ukionyesha ya kwamba moyo wangu uko wazi, nataka nitembee na wewe Yesu.
Niguse Bwana, moyo wangu uwazi, Baba, moyo wangu mwambie moyo wangu, je, wewe uko wapi? Niko hapa Baba,
Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, nimeuachilia moyo wangu, nimeuachilia moyo wangu, uko wazi mbele zako, ukague kama upendavyo wewe. Naomba Yesu wangu, yale ambayo sikuyatamka, yaliyoko sirini, hata maovu niliyoyarithi ambayo siyajui, mimi nimekuachia moyo wangu wazi, uyafute kwa damu yako Yesu. Kagua moyo wangu kama upendavyo wewe.
Kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, Bwana Yesu, leo wewe uhai, tunakumbuka ushindi wako pale Kalvari, na leo hii na mimi ni mshindi, ni mshindi, nimeshinda. Kwako wewe uliyeshindwa, ulioshinda, kwako wewe uliyeshinda, kwa jina la Yesu. Walionificha wakasema sintaka nitoke, afya yangu itoke, tumbo langu litoke, uzao wa tumbo langu utoke, hata biashara yangu wakasema haitatoka, kazi yangu sitaona faida, wakanificha kwenye shimo, wakawekea jiwe. Lile jiwe waliloniwekea leo limeviringishwa, limeviringishwa kwa jina la Yesu. Wale malaika walioshuka mbinguni wakaviringisha lile jiwe, alafu wakalikalia. Wale malaika leo wameshuka pale waliponiwekea jiwe, wameliviringisha. Nimetoka, mimi ni mshindi.
Angalia ni jinsi gani Yesu alipofufuka, sisi tumepata neema ya kuwekwa. Haleluya, haleluya. Lakini Biblia inasema tetemeko lilipopita tu, ile tetemeko lilipopita, kuna wengine walianguka wakaonekana kama ni wafu. Kitabu cha Mathayo 28 mstari wa 4. Kwa hofu tu, kwa sababu wale walinzi walianguka wakaonekana ni kama wafu. Mathayo 28 4.
Kitabu cha Mathayo sura ya 28 mstari wa 4. Nasoma kwa msaada wa Bwana. Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njooni mpatazame mahali alipolazwa. Nanyi nendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake amefufuka katika wafu.
Haleluya, tushangilie Bwana. Kuna point iliyokwenda pale, wakatetemeka wale walinzi wakaonekana kama nani? Sema wafu. Na nilikuwa najiuliza nikasema, ni kwa nini malaika waliamua kuondoa lile jiwe alafu wakaamua kulikalia? Haleluya. Ukijaribu kuangalia mbinu kule baadaye inatengenezwa, wanasema yule mtu hayuko tena. Sasa tutasemaje? Semeni kwamba wanafunzi wake wamefanyaje? Wamemuiba. Haleluya. Yaani maana yake Mungu anaona yaliyoko mbele yetu na yaliyoko nyuma yetu. Maana yake mipango yote Yesu ikawekwa wazi. Haleluya. Haleluya. Sema kuanzia sasa, kuanzia sasa, walionificha, walionizika mimi, hata watoto wangu, sema hiyo hiyo. Sema kama Yesu Kristo ameshinda, hata mimi nimeshinda kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Hebu inuka, cheza cheza kidogo kuonyesha maana yake tumeshinda kwa jina la Yesu Kristo. Weka wimbo mzuri. Wimbo mzuri tu, tuonyeshe kana kwamba na sisi tumefanyaje? Sema tumeshinda. Tumeshinda kwa jina la Yesu Kristo.
Simame. Haleluya. Juzi Jumatano kama sikukosea, wakati wa Yesu kwenda kusulubiwa, tulisoma kwenye kitabu cha Marko 15:21, wakamshurutisha Simeon abebe ule msalaba. Haleluya. Na yeye alikuwa ametoka wapi? Shambani. Alikuwa hajui chochote kile, akalazimishwa abebe nini? Msalaba. Alikuwa anahusika? Hapana. Tumetafakari pale katika kuliangalia, tukaona kwamba kuna watu wengine ambao tutashughulika mwezi huu wote. Kuna watu wengine wamelazimishiwa umasikini. Kuna watu wengine wamelazimishiwa magonjwa. Haleluya. Hawajui chochote kile. Unaweza kukuta binti ni mtu anasoma au kijana anasoma akijua baadaye atakuja kupata kazi na kadhalika, lakini shetani anaweza kafika pale katikati pale akasema kuna kusoma tena, maana yake amelazimishiwa yale magonjwa. Sema kwa jina la Yesu Kristo, mateso yote yaliyotumwa kwangu kwa siri, sema yabaki hapa, yabaki hapa kwa jina la Yesu Kristo. Sema hayatainuka tena. Waliopanga mipango kwa ajili yangu, sema inaenda kubadilisha. Hebu nisomee Marko 15:21. Tulisoma juzi.
Kitabu cha Marko 15 mstari wa 21.
Naam.
Neno la Bwana linasema, wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita akitoka mashamba, Simeoni Mkirene, baba yake Iskanda na Rufo, ili auchukue msalaba wake. Amen.
Tosha, njoo hapa kijana. Njoo hapa. Simama hapa, angalia kule. Hebu tukae. Hebu nyoosha mkono wako. Sogea hapa mbele kidogo. Sogea tu hapa hapo. Hebu nyoosha mkono, nyosheni mkono. Sema kama Mungu aishivyo. Kama Mungu aishivyo. Enyi wapelelezi sikia. Madaftari ya hesabu mlioyaiba ya huyu kijana, sema yatarudishwa. Yatarudishwa. Magonjwa mliomlazimishia, sema yataondoka. Yataondoka. Sema hata umwa na kifua tena. Sema kwa herini. Kwa herini. Ndicho nilichokuwa nazungumzia, kwamba kuna wakati mwingine huyu anajitahidi kusoma, lakini ulikuwa unasoma sana, ulikuwa na kwa 5 mpaka 10 bora, lakini anakuja kufika mahali wewe ni 50 kwenda juu. Maana yake
meza tu.
Haya, kuna mwingine mamangu, hebu njoo tu mamangu. Njoo mamangu. Njoo tu. Geukia kule. Geukia kule, usiogope mama yangu. Haleluya. Haleluya. Sasa angalia, huyu hana shida yoyote, lakini anaweza kafika mahali, sema mgongo. Sema mgongo. Sema mgongo. Jamaa aliyeko kwenye mgongo atasikia huyo. Mgongo ndio shida, amezunguka hospitali hajui. Wakati mwingine anaweza kafanya kazi zake ni kufua na kadhalika, lakini kuinuka hawezi kufanyaje? Kuinuka. Hayo ni magonjwa yaliyotengenezwa kwa siri, maana yake yanalazimishiwa yakae kwenye mwili wake. Sema kama Mungu aishivyo, sema yanabaki hapa, yatabaki hapa. Sema hata umwa na mgongo tena, nafuta kwa jina la Yesu Kristo. Sema nafuta kwa jina la Yesu Kristo. Sema asante Yesu. Njoo binti yangu haraka haraka. Siruhusi kusimama, nimesha changu kimeisha. Njoo binti yangu haraka haraka. Angalia kule. Nyosha mkono. Sema kama Mungu aishivyo. Kama Mungu aishivyo. Nasema huyu atasoma amalize. Atamaliza kwa jina la Yesu Kristo. Sema wapelelezi wanaompeleleza Ili asisome, sema nawapiga teke. Sema napiga 1, 2, 3 kwa jina la Yesu Kristo. Ndicho kitu tunachosema. Wengine wakalazimishiwa, wakalazimishiwa. Mfano wa mwisho, simama mama yangu, sogea hapa haraka haraka, sogea hapa, shika tumbo lako, angalia, kunyosha mkono la mwisho, sema kama Mungu aishivyo. Alikuwa anatamani mtoto wa kiume, sema naachilia watoto wa kiume sasa. Sema naachilia watoto wa kiume, naenda kinyume na mipango yao. Sema naenda kinyume. Sema naharibu 1, 2, 3 kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Njoo hapa mama yangu, chap chap, sogea hapa tu, angalia kule, nyosha mkono hapa, kasirika, sema kama Mungu wangu aishivyo, enyi mnaokaa kifuani, kwaherini. Achia kifua cha huyu mama, achia kifua kwa jina la Yesu Kristo. Enyi wapelelezi, sikia, mmempiga huyu mama, mkapiga na biashara yake. Sema kwaherini, 1, 2, kwa nguvu 3 kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie nenda katapika magonjwa kule, nenda katapika magonjwa kule, katapike kule. Hebu tusimame chap chap. Nadhani mmeshaelewa sasa. Wangapi wameelewa? Mmeelewa wewe? Inua mkono wako juu. Sema kama Mungu wangu aishivyo, kama Mungu wangu aishivyo. Enyi wapelelezi sikia, sema mnabaki hapa kwa jina la Yesu Kristo. Hamtamgusa mama huyu tena, hamtamgusa huyu binti tena. Ali ananilazimisha mimi eti kutumia madawa, eti magonjwa yaje kwangu, presha ije kwangu. Sema baki hapa, baki hapa, baki hapa, baki hapa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Mwachie binti haraka, achia mgongo, kila kitu achia haraka, achia mgongo. Wapelelezi achia, wanaopeleleza kana kwamba umetoka kwenu na kwenda mjini kwenda kufanya nini, utuletee taarifa. Sema kama Mungu aishivyo, hawataniona tena, hawataona kazi yangu tena, heshima yangu tena. Sema hata tumbo langu hawataona tena, hawataona tena kwa jina la Yesu Kristo. Sema achia mgongo wa huyu binti, achia 1, 2, kwa nguvu 3 kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Inua mkono wako juu, sema Yesu Kristo, bado niko mbele zako, naendelea kutubu Yesu, naendelea kuomba rehema kwa ajili ya mizigo ninayoibeba nisiyostahili kuibeba, kwa ajili ya magonjwa yaliyokuja kwangu au yaliyotumwa kwangu, ambapo haruhusi kukaa ndani yangu, bali wapelelezi walisimama wakasema huyu ayabebe. Sema kama Mungu aishivyo, sema nayapuputisha hapa, sema nayapuputisha hapa kwa jina la Yesu Kristo. Sema napuputisha 1, mbele, kwa nguvu 3 kwa jina la Yesu Kristo. Kwaherini, kwaherini. Nyosha mkono tena, sema Yesu Kristo, magonjwa yote, roho zote zilizoko nyumbani kwangu, kwenye biashara yangu, kasirika, sema naziita, naziita.
Sema zinazirusha madhabahuni kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Sema na kuanzia sasa, aliyeiba kalamu ya mtoto wangu au madaftari eti wasisome, sema watasoma, watasoma, hata huyu atasoma. Narudisha madaftari yake kwa jina la Yesu Kristo. Sema watafaulu kwa jina la Yesu Kristo. Sema navirudisha vyote, moja, mbili, kwa nguvu, tatu, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Tukae. Haleluya. Leo kuna jambo kidogo liko mahali hapa.